David the Teacher, kama kawaida, endelea kusubscribe, kushare na vile vile kucomment. Kumbuka vile ambavyo tulikwambia tuko Baringo County, Kabarnet Town, ambapo tunaendelea kupata maoni ya wananchi haswa kulingana na vile ambavyo uchumi imekuwa bei ghali sana. Endelea kusikiliza maoni ya watu ili wakaweze kutuambia, je, ground inasema nini? Huku ground wananchi wanaumia ama vipi? Sasa hivi tumepatana na mmoja ambaye anajiita ndio chairman wa watu wa bodaboda hapa. Tunataka vile vile aweze kutuambia maisha labda iko vipi. Labda vipi kaka?
Kwa majina yangu naitwa Simon Soi.
Aha.
Saizi maisha imekuwa ngumu sana. Kwanza tangu vile mafuta bei ilipanda, saizi kila kitu yote imekuwa ngumu kabisa.
Aha.
Ukijaribu kuambia customer lipa 100, anaona kama umemuumiza.
Aha.
Sasa kila kitu saizi biashara yetu imerudi chini na hatujui mahali penye tunaelekea. Sisi tunataka tu tubadilishe serikali yenye inakuja ndio tuone kama itakuja kutusaidia, kwa sababu hii ya saizi imekuwa ni corrupt.
Aha. Aha. Na labda saa hizi ni serikali ipi ambayo unafikia labda inaweza ikatutoa katika hili janga?
Ni hii ya serikali ya UDA peke yake, kwa sababu ingine wote wenye wako sahi na wenye wanajiita deep state hawa ndio ni wakora.
Aha. Aha.
Lakini sasa tunataka tuunde yetu yenye hakuna kuongwa, tunapiga kura wenyewe, tuamue sisi wenyewe mwenye tuongoza, kwa sababu sasa hii dini sana tunagharamia sasa hivi.
Aha.
Siku ile wakasema ati kazi kwa vijana, tutataka tufufue uchumi. Sasa hizi ndio tunaumia. Tunauza mafuta lita moja 145 na ilikuwa ni 90 shillings.
Aha.
Sasa hivi biashara yetu imerudi chini.
Aha.
Nikiweka mafuta ya 200 mimi nafanya kazi ya 300 na mafuta inaisha.
Aha.
Na mbeleni nilikuwa nikiweka mafuta ya 200 nafanya kazi ya 1000. Sasa biashara yetu imerudi chini sana. Na tunalipa tax, tunalipa ushuru.
Aha. Aha.
Yeah.
Na labda wewe kama mzazi, labda tunarejea shule, wanafunzi wanarejea shule wiki ijayo, labda inakuathiri vipi? Unaweza kukidhi mahitaji ya ama vipi?
Saizi kwanza mahitaji saizi imekuwa kali sana, kwa sababu vile biashara ilirudi chini, ni kama hata watoto watachelewa kidogo kwenda shule, kwa sababu wakienda shule watafukuzwa tena, wanataka school fees.
Aha. Aha. Aha.
Pesa imepotea, biashara imerudi chini.
Aha.
Yeah.
Na labda vile vile nikuulize, umesema ya kwamba huku wanasema ni UDA, lakini unapata ya kwamba kuna pahali pengine nilikuwa nasikiza wanasema ya kwamba hataangalia vyama, lakini wataangalia utendakazi wa viongozi. Labda huku mnaangalia nini?
Hata hapa sisi tunaangalia utendaji kazi ya vile mtu anafanya kazi, kwa sababu ukiangalia kama siku tulikuwa tunafanya nomination, kuna wale walikuwa wanatarajia kwamba watapata, wanapeana pesa, lakini sisi tukatumia utendakazi ya mwenye alikuwa tukampigia kura kwa sababu alifanya kazi.
Aha.
Wale wengine wote wenye ni macartels tumewasukuma nyumbani.
Aha.
Yeah.
Nikiwa katika maeneo haya ya Baringo nimesikia watu wakilalamikia haswa sana katika stadium ambayo iko pale chini. Labda unazungumzia ni nini shida iko pale?
Yesterday pale chini ule kuna governor mwenye alikuwa ule ya 2017 alianzia hiyo stadium, akafika mahali akatolewa na wananchi pia, tukapatia shukani Kiptis. Huyu Kiptis kufika akakuja akaua kabisa stadium, wale watu walikuwa wafanya kazi hapo stadium, Kiptis akafuta wengine. Sasa ndio sisi tumeamua tunataka huyu mwenye ataingia saa hizi akuje aendeleshe kazi na maliza. Street light ukiangalia kwa hapo kwenda mpaka hospitali, watu wanatumia light yao ya pikipiki ndio imulike hospitali kuelekea. Saa hizi hospitali ukienda unaenda choo unaambiwa lipa shilingi 10 ndio ukojoe, na ni referral hospital ya county. Hiyo kitu imetustua sana.
Aha.
Yeah.
Saizi kuna government ambayo inawatarajia labda itakuja, wanang'ang'ania uongozi haswa na Kenya Kwanza, kuna Kenya Kwanza na Azimio. Na unapata ya kwamba kiongozi wa Azimio anasema ya kwamba iwapo atapata uongozi atapatia vijana wale ambao hawana kazi shilingi 6,000. Je, unaona kana kwamba hizo pesa zinawezekana ama unaona kama ni mpango mzuri?
Mimi naona hii shilingi 6,000 yenye anasema ni sisi wanataka kutuumiza na kwa sababu watakuja kutuongezea vitu bei, watatuongezea mafuta ifike shilingi 200, na wakituongezea ifike 200 ni sisi wenyewe tumejipatia 6000.
Aha.
Gas sasa hizi ilikuwa ni shilingi 900, sasa hivi ni 2000.
Aha.
Kumaanisha hiyo sisi ndio tunalipia pesa.
Aha.
Hiyo 6,000 si hatutaki, tunataka tufanye yote yenye tumezoea, hata kama ni 200 tukule na tukushika.
Aha. Aha. Aha.
Yeah.
Mwaka 2017 tulikuwa tunamsikia kwamba Uhuru Kenyatta akisema yangu 10, William Samoei Ruto 10.
Yeah.
Labda wewe kama mwananchi wa kawaida, hasa ukizingatia saa hizi kwamba Uhuru Kenyatta amesema baba tosha, wewe inakuguza kivipi?
Kichwa mbaya. Ile kichwa yako itaonekana ni
Mimi imenigusa kwa sababu Uhuru tumekuja kuona Uhuru ndiye anataka kupiganisha Kenya.
Aha.
Ile siku waliungana na Ruto, kama alikuwa anajua Raila ndiye atamsupport kwa kila kitu ndiye apite, angewachana na Ruto hiyo siku, alafu aungane na Raila. Raila amsaidie ndiye akwende deputy president. Kwa nini siku walishikana mkono alafu akafika Baba Raila akasema mimi yangu 10 na ya nani 10, si angesema ni Raila. Kwa nini sasa hivi imekuwa imebadilika?
Aha.
Sisi tunataka tuseme tu baba amefika miaka 80, imefika ni wakati ya kwenda kupumzika kule pension, tupatie vijana wachukue shukrani, watusaidie wafufue uchumi.
Aha.
Yeah.
Kuna watu ambao wanasema ya kwamba vijana hawataweza kuongoza nchi kwa sababu hawajaona mambo mengi, na wengine wanasema ya kwamba mzee akipewa nafasi ataweza kutuongoza vizuri. Je, kuna ukweli wowote pale?
Sasa saizi hata hiyo saizi ni hao wazee ndio wanaongoza na ndio wamekuwa wakiongoza na ndio mpaka mahali penye uchumi umefikia ni hao wazee ndio wamesababisha. Wanasema pesa kwa wazee, kazi kwa vijana. Sasa sisi tufanya kazi tupate pesa kwa wazee, kwa sababu hao wazee ndio wametuumiza zaidi.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo kulingana na wewe, ground wanasema vipi?
Ground saizi wamesema saizi hakuna kutumia vijana, hakuna kutumia hongo. Tumeamua saizi mtu mwenye analeta pesa tunakula na kura yetu tunajua mahali penye tutaweka. Hatuchezewi tena.
Wanasema kwamba deep state inaweza ikanyakua kura zenyewe na ikaweza kuiba. Kuna ukweli wowote?
Hiyo tunajua Mungu halali kwa sababu Mungu anajua wale watu wenye wanafaa kuongoza Kenya ni wale watu wako na maono na watakuja kuleta amani. Sisi tunahitaji ni amani. Hatutaki kesho mtu akiongoza tunasikia wengine wamepigwa risasi wamekufa. Tunataka mtu mwenye analeta amani na tukipeleka ulalamishi wetu mahali fulani inasikika. Lakini kwa saizi hao watu wa deep state wapumzike kidogo.
Aha. Aha.
Yeah. Na Uhuru haizi tuamulie kiongozi.
Aha.
Siku ile Uhuru alifika hapa sisi tuliamua mwenye tunapiga kura tukampigia. Hao kama saizi yeye anataka tupigie Raila na sisi kura ni sisi tuko naye. Yeah.
Wanasema ya kwamba iwapo tutapatia William Samoei Ruto atanyakua nchi yote, wanamuita mwizi. Natumai umesikia haya mambo mengine, labda kuna ukweli wowote pale?
Mimi ninasema vile wanasema Ruto ni mwizi, ni heri yule mwizi mwenye anaiba kuliko mwenye anaua. Kwa sababu yule mwenye anaiba anatoa pesa anajenga naye shule na ananunua basi. Ule mwingine anaiba anakunywa naye pombe, imetusaidia na nini? Yeah.
Kwa hivyo kulingana na wewe kwamba heri yule mwizi anaiba kuliko mwenye anaiba na hatusaidii.
Heri mwenye anaiba na anafanyia kazi, anajenga naye shule, ananunua naye mabasi, anajenga naye makanisa, kuliko yule mwenye anaiba anakunywa naye pombe na wanafanyia naye kampeni ya BBI.
Aha.
Yeah.
Vita zinapotokea wakati wa uchaguzi tunapata kwamba viongozi wanaweka watoto wao kwa nyumba, wanawafungia vizuri, security iko sawa, alafu wananchi wa kawaida wanapewa shilingi 200, 300 waweze kupigana. Ongelesha hawa wananchi.
Ndio sasa sasa tumeamua, tumeungana na wananchi, tumesema ya kwamba mwenye anatupatia pesa saa hizi hatutaki tutumike naye pesa, sisi wenyewe tumwage damu yetu. Ili sisi pesa tupate tukule na sisi tuweke amani yetu. Sisi kama sasa mimi najua marafiki zangu, haina haja nipate pesa nikuje nipige huyu mwenzangu aumie, alafu kesho mimi nikose niweke grudge ya bure.
Aha. Aha. Aha.
Tushike pesa kenye tunapata, mwenye anaongoza kule mbele tunampigia kura, sisi tupate amani, kwa sababu hao hawezi kuja wakatupiga sisi.
Aha. Aha.
Vita inaanzia kwa sisi wananchi hapa.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo amani, wewe unasema amani ndio muhimu.
Amani ndi muhimu, bila amani hakuna kenye inaendelea. Sisi tukikosa amani ama wananchi wanapofariki kupitia mavita fulani, hakuna yule kiongozi haisi akapita, kwa sababu sasa utapiga kura na nani na mwenye angekupiga kura amepigwa ameumia.
Bila amani. Aha. Aha.
Yeah.
Juzi tumeona kwamba wa bodaboda wakiharakishwa kukimbishwa hapa na pale, hasa wakiambiwa kwamba ni watu ambao si wazuri. Kulingana na yeye, je, watu wa boda ni watu wazuri ama vipi?
Watu ya boda ni watu wazuri. Hiyo mambo ya Uhuru tulisikia hata hiyo mtu mwenye alishika kwa kule, hiyo si mtu ya bodaboda, alikuwa na bodaboda yake private, ikakuja ikatuathiri sisi. Kitu yenye ilikuja ikafuatwa na Mheshimiwa Ruto, walisema ya kwamba mtu akishikwa na makosa kwa town ama mahali popote mahali penye hapo, huyo mtu ana deal na kotini mwenyewe mpaka mashtaka ifunguliwe. Haita suppose haitudhuru sisi. So hiyo kitu sisi tulisema ya kwamba tutafanya vile wanataka tufanye sheria, lakini mtu akifanya makosa ashike peke yake na ashughulikiwe.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo wana bodaboda si wabaya, ni kazi tu wanafanya.
Boda boda ni wazuri, sisi tunafanya kazi yetu vizuri, tunapata hata kama mafuta imepanda bei, tunavumilia ile yenye tunapata.
Aha. Aha.
Tunavumilia hiyo muda imebaki miezi 3 ama 4, tuone mwenye ataongoza, tuone kama atakuja kutuinua.
Aha. Aha.
Yeah.
Kuna sheria ambazo wametoa ambazo wanataka wana bodaboda wafuate. Je, sheria hizi zinaathiri wana bodaboda wa kawaida ama tu ni kuwanyanyasa tu na kuwahangaisha?
Hiyo hawa watu wanataka kutufinyilia sisi kwa ukuta kabisa. Ile wakati mwingine Uhuru alisema watu wakate hiyo kadi ya huduma namba, bila hiyo huduma namba hautaenda kushughulikiwa kwa hospitali. Hiyo watu walikata, kwa sasa hakuna kitu yenye imefanya, haijasaidia kitu yoyote. Ile census ilitokea kuhesabia watu, walisema watu wahesabiwe, hatujui ni ukora gani wanaendelea. Sasa hizi wamefika mahali wameingia mpaka mambo ya Safaricom na hatujui na Safaricom ni innocent na wahusiane mahali popote, hii ni biashara. Yeah.
Na kunao wanasema kwamba mpango huu wa kurejista ni mpango wa kuiba kura. Je, kuna ukweli wote labda?
Ni kweli, ni kweli ni hata mimi najua ni kweli.
Aha.
Mimi na register hii, mimi natumia ID yangu kuregister, mimi nafungua na M-Pesa.
Aha.
Kama saa hizi wakati nilifungua simu yangu nilipeana ID nikapigwa picha, kila kitu ya confirm. Kwa nini sasa wanataka kurudia mara ya pili? Yeah. Kama wanataka kuzima simu yetu wazime kwenye mimi sasa na kuregister yangu. Ni register ya kwanza, wakitaka kuzima ya pili wazime. Mimi nakaa na msimamo yangu. Yeah.
Wamesema ya kwamba tusiseme hatupangwiki. Wewe unapanga pango hapa ama vipi?
Mimi sipangwi, mimi sipangwi na hata wenzangu wenye tuko nao hawatupangwi.
Aha. Aha.
Sisi wenyewe tumejipanga na hivyo ndio tutajipanga mpaka mwisho. Wenye watakuja tutawanyorosha kwa sababu wanataka kutupanga.
Aha.
Yeah. Na sisi hapa ni watu ya amani. Watu tumeona watu wengine wanafika mahali wanaenda kama Kisumu, wanapigana na mawe wanarusha.
Aha.
Sisi tunataka mwenye anakuja hapa aombe kura yake roho safi, ajiendee.
Aha. Aha.
Mwingine akuje, tunakaribisha kila mtu hapa kwa sababu hii Kenya ni ya kila mtu. Mtu asilete tu vita.
Aha.
Yeah.
Ongelesha wale viongozi ambao watakuja siku ya kupiga kura wanapatia 200 tuwapee kura. Ongelesha wale wanasiasa wote ambao watakuja kutuomba kura zetu. Waongeleshe kidogo tafadhali.
Ile kitu mimi nataka niambie viongozi wetu wale haswa kwanza wenye walikuwa kwa ushukani na wenye wameingia, kwa sababu ile mchujo ya juzi wengine wameingia, wengine wametolewa.
Aha.
Wenye wameingia, tafadhali tunataka mkikuja msipiganishe wananchi.
Aha. Aha.
Kama mnaona mtafanya kazi, mwende mkae Nairobi na mkule pesa yenu, lakini msitupiganishe sisi.
Aha.
Si bora tumewapata yenye mnataka, mtuache sisi tukae na amani yetu, msikuje mkatupiganisha. Hata kama ni barabara ni basi tutatoa mawili baro yetu, tuchote mchanga na tuunde, lakini msipiganishe wananchi.
Aha. Aha. Aha.
Sisi tunaomba viongozi hiyo. Yeah.
Kwa hivyo viongozi wazingatie amani ya wananchi.
Viongozi wazingatie amani ya wananchi.
Aha.
Wakisikia mahali penye kuna mahali amani imesoroteka, washughulike mara moja ili amani irejee mahali pale, kwa sababu bila amani, ule kiongozi mwenye anakuja analeta amani Kenya, huyo ndio kiongozi ambaye sisi tunataka, si mwenye anakuja kuangamiza vijana.
Aha. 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 Aha.
Unanipatia 200 niende nikawafanya vituko vyangu nifanye nini, alafu mwisho lawama inanishika mimi. Hatupangwingwi na sisi, mimi siwezi kubali kutumika tena. Yeah.
Ground Baringo County ni kazi ni kazi ama ni Azimio?
Hapa hivi kazi ni kazi. Azimio ilizimia.
Aha.
Yeah.
Aha.
Azimio ilizimia kabisa. Hapa sisi tumeamua hapa hivi ni kazi ni kazi.
Aha.
William Ruto huyo ni mtu mwenye tumekuja kuona mara mingi tangu aungane na Ruto, tangu aungane na Uhuru.
Aha. Aha.
William Ruto ameenda kanisa ameshika Biblia karibu mara 20. Uhuru ameshika vest, Raila ameshika kitendawili.
Aha.
Sasa heri tuchague gani? Tunachagua Biblia ama tuchukue kitendawili?
Aha.
Sisi tunachagua mwenye anashika Biblia.
Aha.
Yeah.
Tunashukuru kwa maoni yako na tunajua ya kwamba wananchi wamesikiza na vilevile wanasiasa na viongozi wameweza kusikiza. Kama kawaida kwa Baringo County ambapo tunaendelea kusikiza maoni ya wananchi, vile ambavyo uchumi inawapeleka na vile ambavyo ground inasema nini. Swali kuu, ground iko vipi? Umesikia ground Kabarnet Town iko vipi katika Baringo County? Endelea kusubscribe, kushare na vilevile kucomment ili upate stori hizi na zingine nyingi. Shukrani.